Leo ni Jumapili ya Novemba 11. Karibu sana, hii ni Daily News Digital. Mimi naitwa Brown Jonas. Kila siku tunakufahamisha habari ambazo zinakuwa zimeandikwa kwenye magazeti. Leo ni siku ya gazeti la Habarileo Jumapili, gazeti la Sunday News pamoja na gazeti la michezo, gazeti la Sport Leo ambalo mwanzo mwisho linaandika habari mbalimbali zinazohusu michezo pamoja na burudani kote duniani, lakini pia bila kusahau ligi ya Tanzania bara hapa pia zinasheheni habari zake kadha wa kadha. Lakini pia tunakuwa na msamiati kila siku kama ambavyo gazeti la Habarileo linakuwa na msamiati katika ukurasa wake wa 8, ambapo leo ni neno mtomeo. Neno mtomeo maana yake ni upachikaji wa vipengele vya kisarufi. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili ambayo imesaidia gazeti hili la Habarileo kuweka msamiati huu. Basi nianze kukufahamisha habari ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Habarileo. Kubwa ni ya Mwijage Tizeba nje, Hasunga Kakunda Wapanda Waitara, Waitara Kanyasu Waula. Habari kamili imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili na picha zao zipo hapa. Lakini pia JPM akagua magari 75 JWTZ, operesheni korosho ya zaliwa. Habari kamili pia hii inasomeka katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Binti atembea kilomita 48 kukimbia mama wa kambo, na Samia asema kaskazini haijatengwa. Ni katika ukurasa wa mbele, lakini endelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini habari katika picha leo anaonekana Amiri Jeshi Mkuu Rais John Magufuli akizungumza na mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Tanzania Jenerali Venance Mabeyo baada ya kukagua magari hayo ya kikosi cha usafirishaji cha 92 KJ Temeke jijini Dar es Salaam. Na ukurasa wa mbele leo unaonekana hivi kwenye gazeti hili la Habarileo, gwiji la habari Tanzania. Kwenye upande wa habari za michezo na burudani leo, habari kubwa ni TFF yaonya wanachama Yanga, lakini pia dabi Manchester City dhidi ya Manchester United leo, na habari nyingine Simba wawaza taji la Afrika. Ni katika ukurasa wa michezo wa gazeti hili leo la Habarileo Jumapili. Kwenye ukurasa wa michezo pia leo gazeti hili linaonekana hivi. Nigeukie kwenye upande wa gazeti la Sunday News ambapo pia nalo leo limeandika taarifa mbalimbali, lakini habari kubwa ambayo imepewa uzito wa juu hii leo kubwa ni ya sakata la korosho. Serikali yaagiza jeshi la wananchi kujipanga kwa operesheni ya kusomba zao hilo. Undani wake leo umesheheni kwenye gazeti hili la Sunday News. Lakini habari nyingine ni ya hospitali ya taifa Muhimbili yatafuta namna ya kutoa huduma ya vipimo vya homa ya ini kwa gharama nafuu. Imeandikwa hivyo. Lakini pia makamu wa rais akerwa na tabia za baadhi ya maafisa wa serikali ya kujihusisha na swala zima la rushwa. Lakini pia ipo habari kuhusiana na mabadiliko ya katika baraza la mawaziri ambayo amefanya Mheshimiwa Rais, pia nayo imeandikwa na gazeti hili. Muonekano wake leo gazeti la Sunday News inaonekana hivi. Ukipata nakala yako basi utaweza kusoma undani wa taarifa hizo. Kwenye upande wa michezo kubwa ni kambi Taifa Stars ya imarika Afrika Kusini, lakini pia Simba Mtibwa hazina hofu na wapinzani CAF, imeandikwa hivyo. Na wanariadha wawili wa Tanzania kuwasha moto Beirut Marathon hii leo. Katika ukurasa wa michezo na gazeti hili kwenye upande wa michezo inaonekana hivi leo gazeti la Sunday News. Pata nakala yako basi utaweza kusoma kwa kina kabisa taarifa hizo ambazo zimeandikwa kwa weledi wa hali ya juu. Upande wa gazeti la michezo, gazeti la Sport Leo nalo pia leo lina taarifa nyingi, lakini pia nikufahamishe tu kwenye ukurasa wa mbele kubwa ni Aussems awaambia viongozi Simba nileteeni wakali hawa, na wakali hawa ambao wamewataka, basi ukurasa wa pili utasoma kwa kina zaidi. Ngoma Chirwa wampa raha Pluijm, katika ukurasa wa pili pia imeandikwa taarifa hiyo kwa kina. Lakini pia Manchester City, Man United leo mtoto hatumwi sokoni. Lakini pia kuhusiana na mtanange huo kuna takwimu hapa gazeti hili la Sport Leo limeweka michezo ambayo Manchester City pamoja na Man United wamekutana na kile ambacho kimetokea, basi undani wake leo gazeti hili limekuwekea kwa kina kabisa. Shishimbi arejea Mbabane Swallows kwa muda, katika ukurasa wa 3 habari hiyo imeandikwa kwa kina kabisa. Muonekano wake leo gazeti la Sport Leo inaonekana hivi. Ukipata nakala yako basi utaweza kusoma kwa kina kabisa taarifa hizi. Upande wa kurasa wa nyuma wa gazeti la Spoti Leo kubwa ni ya Welbeck nje msimu mzima, imeandikwa hivyo katika ukurasa wa michezo wa nyuma wa gazeti la Spoti Leo. Mimi naitwa Brown Jonas, nimekufahamisha kwa ufupi sana vichwa vya habari vya magazeti ya siku ya leo. Asante sana kwa kuwa karibu nasi, usiache kusubscribe, lakini pia pita kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunaweka habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante na siku njema.